Nipashe
Mwanga wa jamii
Nipashe la leo linaandika waandishi wazuiwa kusikiliza ushahidi kesi ya aliyekuwa RC, kesi ya Nawanda hiyo.
na bwana
Waandishi wakaambia bwana, jamani, hii inaenda faraga. Akaambia bwana, mbona lakini sisi tunajua hii ni kesi ya wazi na nini.
Kwa nini anawazuia? Hamna utaratibu.
Ona watu wanaelekea katika chemba ile chemba ndogo.
chemba.
Bwana, hii huku nyie hamruhusi.
Kwa nini?
Haturuhusi kwa nini? Waandishi
Sasa hiyo wataalamu wa sheria nafikiri watatujibu.
Hii kesi ya umma hii kabisa.
yani iko wazi tu. Ni kesi ya umma.
Sawa,
Watu wanaambia bwana,
Kwani ina tofauti gani na kesi nyingine za ubakaji?
unaona bwana?
Hii ina umaalumu gani?
Wanaambia bwana na una
Hata mtu wenyewe mshtakiwa kwa level ya watu tunasema seniority. Huyu sio mkubwa. Kuna watu level kubwa washashtakiwa na kesi zikaenda hadharani.
Hadharani. Sasa wanasema kwa mujibu wa sheria mwenendo wa makosa ya jinai namba 20 kifungu namba 186, shauri hilo lilitakiwa kuwa
wanasheria wanasema ndio ndio.
Ni wazi.
wazi.
Basi ndio maana nikauliza wanasheria wenyewe wanasemaje, inatakiwa
Wala hahitaji miujiza.
Sheria tu iko wazi.
iwe wazi. Sasa watujibu hao waliofunika.
Sasa waandishi wanasema awali ilitakiwa kusikilizwa katika ukumbi mkubwa wa mahakama ya hakimu mfawidhi wa mkoa pale Mwanza, lakini bila taarifa yoyote washtakiwa walipelekwa katika chemba ya hakimu huyo na kuanza kusikilizwa kuanzia majira ya saa 3 asubuhi.
Haya mambo ndio jana sasa ulienda kuona
Sasa
Ndio.
taasisi hizi zinazosimamia mia haki hizi na nini, kaka yetu Wambura mpaka ametoka akatolewa ufafanuzi kwamba sisi sio watekaji.
Ndio.
Na hatufanyi shughuli hizo, sisi tuko katika upande wa ulinzi. Sasa kuna vitu vidogo vidogo unaweza ukavifanya, kwa mfano kama hivi, wanasheria wenyewe wanatoka wanasema kwamba ili jambo litakiwa liwe wazi.
Ndio.
Tumeshuhudia sisi katika nchi hii kesi za aina hii nyingi zinasomwa upenuni kwa maslahi mbalimbali tu.
Ndio. Ndio.
Umenifahamu, anayefichwa huenda aliyetendewa wakati mwingine, na inategemea na umri wake na vitu vinafanana kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kama leo hii huyu bwana alikuwa kiongozi wa kuteuliwa, bila taarifa yoyote ya kwake mmeficha, atakuja kutokea mtu atakutana na kesi kama hii, yeye atakuwa sio kiongozi, atakuwa na uchumi wa mfukoni, naye atakopi kama hivi hivi na kupesti, na yeye atafichwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Atakuja mwingine sasa ambaye ni kapuku, sio wa kuteuliwa wala hana hela, ila atataka na yeye afanyiwe hivi, kwa sababu wapo ambao tayari mlishawaficha. Mtamkatalia
na mimi ni kweli kabisa, swali zuri.
Hiyo hoja, hiyo hoja.
Lakini swali la pili kwenye hilo hilo naendana na hilo swali la pili yake. Je, mahakama zina uongozi? Mahakama kama mahakama sio kama ziko tu. Wale mahakimu na majaji wanaweza wakaadhibiwa saa yoyote wakati wowote.
Ndio.
Wana viongozi wao katika ngazi tofauti.
Ndio.
Sasa na ile inatakiwa ifanye kazi kwa taratibu, sababu ni ofisi ya umma. Lazima izingatie kanuni na taratibu za katika kutekeleza majukumu yake. Sasa inapotokea swala kama hili, lazima waeleze kwamba je, katika hiyo mahakama kwenye mtiririko wa uongozi wa mahakama ile nini kimetokea, mbona hakimu kalipeka jambo hili chemba na
Chemba.
nani hakimu nani?
kwa nini kafanya hivyo? Yaani ikatumia utaratibu gani?
Kwa nini mfawidhi?
Lazima nini kimempeleka apeleke huko? Lazima bosi wake kwenye kazi aulize, kwa sababu hili jambo kama alivyosema Zembwela ni linauma, linahusu umma, taratibu za sheria zinaelekeza wazi, ni kesi na inagusa maslahi ya umma na watu ni kazi yao.
Aulize. Ndio.
Kuna kazi nyingi za kufanya hapa, wafuatiliaji, wa ripoti na kadhalika.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Afu jambo linataka haki na kesi kusikilizwa wazi, moja kati ya misingi yake ni haki.
Ndio.
Watu waone, watu wasikie, kuona haki inafanya nini, inatendeka.
Ndio. Ndio.
Sasa inapoanza vitu kama hivi, maana wewe umesitiri kutenganisha kiongozi wa umma na mtu wa fedha.
Ndio harufu ile.
Maana kiongozi wa umma anaweza akatoa fedha.
Ndio.
Je, nini kitazuia sisi kuanza kufikiri kwamba tayari hakimu kahongwa kwenda kuificha kesi?
Nini kitatuzuia kuinani sasa kuibananga muhimili huu mkuu kwamba bwana huku kuna nini kitatuzuia?
Tusifikirie hivyo kwamba tayari wameanza upendeleo.
Kwa sababu mbali tu ya waandishi pia kulikuwa na wasikilizaji wengine. Unajua kuna wale wananchi ambao wana interest Wako wamekwenda mahakamani wakaambia hakimu
Ndio, wana interest. Tena tunatakiwa tufanye hivyo kila wakati.
Malay, hakimu Malay huyu, Eric Malay akaambia, akamtuma mmoja wa wasaidizi wake na kueleza kuwa bwana hawataruhusiwa kuingia katika chemba hiyo mpaka itakapotoka idhini ya mshtakiwa pamoja na shahidi kuruhusu kuwapo kwa waandishi pamoja na wasikilizaji wengine.
Yaani mshtakiwa ndo atoe idhini.
Atoe idhini
Tayari shashindwa. Hiyo kesi ishashindwa, jana ishashindwa.
tayari.
Kurasa za magazeti.